Ikiwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliketi na masahaba zake akawaambia, yatlu alaykum min hadha alfajr rajulun yamutu yawma yamutu ala ghairi millati. Aliketi akawaambia, kipembe hiki sasa hivi atachomoza mtu ambaye kwamba atakufa siku atakayekufa katika mila isiyokuwa yangu, yani atakufa katika ukafiri. Fatalaa Muawiya, akachomoza Muawiya. Manake huyu ndio mtu aliokufa katika mila isiyokuwa ya Uislamu, na ni mambo maarufu. Akachomoza Muawiya, manake huyu ndio mtu aliokufa katika mila isiyokuwa ya Uislamu, na ni mambo maarufu. Akachomoza Muawiya, manake huyu ndio mtu aliokufa katika mila isiyokuwa ya Uislamu, na ni mambo maarufu.
Bismillahi rahmani rahim. Ndugu zangu, tunaposema sisi ni watu wa sunna, tunatakiwa tuelewe kwamba watu wa sunna tunakusudia nini. Tukisema watu wa sunna ni kila asiyemtukana swahaba, kwa maana ya kiujumla, kwa maana kila anayemtukana swahaba huyo haitwi ni mtu wa sunna, haitwi ni sunni, huyo anaitwa Shia. Mumemsikia huyo Shia asema kwamba eti kuna riwaya inayosema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, yani kuna siku Mtume alikaa msikitini na masahaba akawaambia, sasa hivi ataingia mtu hapa na huyu mtu atakufa akiwa si Muislamu. Pale pale akaingia Muawiya. Sasa huyu Shia anasema eti mtu huyu alikuwa ni Muawiya na alikufa akiwa si Muislamu, alikufa akiwa si Muislamu.
Akachomoza Muawiya, manake huyu ndio mtu aliokufa katika mila isiyokuwa ya Uislamu, na ni mambo maarufu.
Kwa hiyo hapa anathibitisha kwamba Muawiya alikufa akiwa ni kafiri, jambo ambalo si kweli, jambo ambalo naudhu billahi min dhalik wa naudhu billahi an hadhihi almaqalati shania. Tunajikinga kwa Allah kwa maneno haya ya kifedhuli ya kwamba eti Muawiya amekufa akiwa ni kafiri. Subhanallah, subhanallah. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi sahihi, Mtume asema awwalu jeshi min ummati yaghzuna albahra qad aujabu. Mtume asema jeshi la kwanza litakalopigana baharini, hakika hao wamepata pepo. Na jeshi hilo la kwanza kupigana baharini, kama wanavyoeleza ulama wa tarehe, ililiongozwa na Muawiya katika zama za khalifa watatu Uthman ibn Affan. Halafu leo anakuja kenge mmoja tu anasema eti Muawiya ni kafiri, eti kuna maneno huko amesoma kwa mashia wenzake huko ameyasoma yakionyesha kwamba Muawiya ni kafiri. Lakini pia akaja na riwaya hii. Sasa tuisome hii riwaya kwa ukamilifu wake. Hadithi imesimuliwa na Abdurrazzaq, hadithi ya Abdullah ibn Amri ibn al-Asi asema kuntu inda nabi, likuwa mbele ya Mtume, faqala, akasema yatlu alaikum min hadha alfajji rajulun, atachomoza sasa hivi katika huu mlango hapa mtu yamutu ala ghairi millati, atakufa nje ya dini yangu. Yule sahaba asema fatala Muawiya, aliyeingia pale akawa ni Muawiya. Faqala an-nabiyu sallallahu alayhi wasallam, Mtume akasema huwa hadha, huyo mtu atakayekwenda motoni ndio huyu hapa. Subhanallah, yani eti Mtume aseme ni huyu hapa, huyu ndio mtu atakayekuwa mtu wa motoni. Rasulullahi Abdullahi bin Saluli alikuwa kiongozi wa wanafiki mpaka anakufa. Mtume hakuwahi kumwambia wewe ni mtu wa motoni. Wanafiki wale Mtume aliwastiri, hakutaja majina yao mpaka ikawa kuna anayehifadhi majina ya wanafiki. Leo eti Mtume amwambie swahaba wake wewe ni mtu wa motoni, wewe hapo, wewe mtu wa motoni. Eti Muawiya ambiwa hivyo, wakati Muawiya ni katika maswahaba wa Mtume, si maswahaba tu, bali ni katika Lwahi, katika waandishi walioandika wahi mbele ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hadithi hii tusilete maelezo marefu kuwachosha. Hadithi ni maudhu, hadithi si sahihi. Kwanza anasema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah kwenye Minhaju Sunna juzu ya 4 ukurasa 444 asema hadha alhadithu, hadithi hii min alkadhibi almawdhu'i, ni katika uongo, biittifaqi ahli almaarifati bilhadithi, kwa makubaliano ya wataalamu wa hadithi. Wala yujadu fi shay'in min dawawini alhadithi, wala hadithi hii haipo katika vile vitabu tegemezi vya hadithi, allati yurja'u ilaiha, vitabu ambavyo watu hurejea huko, fi maarifati alhadithi, katika kutambua nini hadithi. Hii hadithi haipo. Hayo ni maneno ya Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Ibn Hajar al-Asqalani anamueleza huyu msimulizi Abdurrazzaq, anasema thiqatun, ni mtu thiqa, musannifun ni mtunzi, shahirun ni mtu mashuhuri, amia fi akhirihi, fi akhiri umrihi, lakini akawa kipofu mwishoni mwa umri wake, fataghayyara, akabadilika. Baada ya kwamba alikuwa ni mtu thika, alikuwa ni musannifu mashuhuri, akabadilika, wakana yatashayya, akawa ni mshia. Kwa hiyo baada ya kuwa ni mshia, ulama ikawa hawapokei hadithi zake. Na moja ya hadithi alizosimulia baada ya kuwa ni mutashayyi ni hadithi hii, eti hadithi yasema kwamba Mtume anasema kwamba Muawiya ni katika watu watakaokufa wakiwa ni makafiri. Na si ajabu maneno haya kwa Mashia, kwa sababu Mashia ndio majitu maongo dunia hii, walokole hawaoni ndani. Mashia ni majitu makadhabu, majitu maongo. Kwa hiyo hata huyu amekuja na hizo riwaya anazitolea ushahidi eti Muawiya ni kafiri. Subhanallah. Allah subhanahu wa ta'ala kwenye Qur'ani amewatakasa masahaba wa Mtume. Allah subhanahu wa ta'ala asema Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddau 'ala al-kuffari ruhamau bainahum, wanahurumiana kati yao, wanahurumiana kati yao. Allah subhanahu wa ta'ala anasema la yastawi minkum man anfaqa min qabli al-fathi wa qatala ulaika a'zamu daraja min alladhina anfaqu min ba'du wa qatalu wa kullan wa'ada Allahu al-husna. Allah anasema wale masahaba wa mwanzo kusilimu na wale waliokuja kusilimu baada ya kufunguliwa Maka, Allah anasema wa kullan, wote hao wa'ada Allahu al-husna, Allah amewaandalia pepo. Wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirina wal-ansar walladhina tabauhum biihsanin radiyallahu anhum wa radu anhu, wale muhajirina wa mwanzo na ansari wa mwanzo na wale waliowafuatia kwa wema, Allah amewaridhia. Kwa hiyo Waislamu waelewe kwamba hiyo hadithi si sahihi. Hiyo hadithi ya kwamba Muawiya, Mtume alisema kwamba huyu ni atakufa nje ya dini yangu, hiyo hadithi si ya kweli. Wallahu a'lam.